Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi bado amezidi kujibishana na watu hapa. Mange Kimambi bado amezidi kujibishana na watu hapa kwenye akaunti yake Instagram, na mimi nikasema si mbaya, yani sichoki kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi amezidi kujibishana na watu kuhusiana na issue ambayo ameleta kwamba amezungumza na Hamisa Mobetto na akamshawishi kuhusiana na kurudia DNA ya Dylan pamoja na Diamond kwa mara nyingine tena, na Hamisa akawa amekubali, lakini akatoa sharti kwamba labu ambayo wataenda sasa hivi, sehemu ambayo watafanyia DNA nchi yoyote basi anataka hiyo sehemu iweke majibu public na hiyo sehemu iwe public, hataki sehemu private. Unaona bwana za kupimia DNA aende public na majibu yapostiwe public. Unaona bwana ili dunia nzima ijue kwamba mtoto ni wa Diamond au la. Lakini Mange Kimambi akaongezea kwamba kama Diamond Platnumz hatakubali basi anamuomba Tanasha Donna Oketch wapime yule mtoto NJ wapime DNA na Dylan, wakionekana ni ndugu wa baba moja basi kesi imeisha. Au Zari the Boss Lady watoto wake mmojawapo wapime DNA na Dylan, wakionekana ni ndugu wa baba moja, kesi imeisha. Watu wakasema hapana, Nillan asitumike kwa sababu yataibuka mengine. Kuna mwingine akasema kwamba kinachomuumiza Diamond Platnumz ni mafanikio ya Hamisa Mobetto. Mange Kimambi akasema ndio. Kuna mwingine hapa akaja akasema kwamba acheni kulazimisha undugu, hata DNA ikisema ni wa kwake bado jamaa hatokuwa na mapenzi na huyo mtoto, sababu alimkataa tangu akiwa tumboni, amemkana kwenye maredio, akamkana kwenye ma TV, akaona haitoshi akambagua kwenye social networks, ikafikia hatua mpaka kwenye Insta story anaposti vijembe. So nadhani DNA itarudisha upendo kati ya baba na mtoto? No. Alafu sio lazima wote tuwe na baba, mbona wengi wamekataliwa na wamekuwa, so wamuite Dylan Mobetto, kesi closed. Anasema kwamba nawahakikishia Mondi hamtaki huyo mtoto, hiyo DNA ni kisingizio tu, ila from the bottom anasema kwamba hamtaki huyo mtoto, msimfosi, mwishowe amtilie sumu ili afa apate kesi. Hamisa si anajiweza, kwa nini asimlee mwanae? Unadhani hata akipima hiyo DNA huyo Mondi atamchanganya huyo mtoto na kina Tiffah? Hapana, never. Anasema nimekaa pale. Huyo akaja akasema kwamba na mama alishasema ukoo wake umejaa. Anasema kwamba kabla hata ya kesi ya DNA. So hii familia sio kama haijui yule mtoto ni wao, bali wanaijua, ila ndo hivyo hawamtaki kabisa. Amweke mbali huyo mtoto asije mtoa chambo kwa waganga wao. Akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema mbona kama huyu akaja akasema kwamba mtoto anayekataliwa na baba wanakuaga majini azi sana. Huyu ni Karima Story, kwa sababu kwamba Tanasha na Zari hawahusiki kabisa, kila mtu ashinde vita vyake. Yakaja akasema mshahara wa kuchepuka na bwana wa mtu huku unacheka na mwanamke wake ndo malipo yake haya. Kwa sababu kwamba mimi naona mna mzaririsha tu huyu Dylan. Hamisa Mobetto kashaamua kulea mtoto wake, achaneni na familia ya Diamond Platnumz. Anasema achana nayo kabisa Mange Kimambi. Unaona bwana. Huyu hapa akaja akasema pia kwamba wanamzalilisha sana jamani, mpaka naumia. Kwa nini mtoto apimwe DNA? Kuna haja gani ya mtoto kujua baba asiyemtaka? Hamisa Mobetto, you were good ulivyokuwa kimya. Unaweza ukamfanyisha mtoto kumridhisha kwamba unaweza ukamfanyisha mtoto kumridhisha na binadamu bado akaongea. Anasema kwamba huyo Mange Kimambi mwambie asiongelee hizi issue tena. Anaonekana utaonekana unamtuma please please Hamisa. Yakaja akasema kwamba no you wanted DNA. Anasema you going to do it to have it. Mange Kimambi akaja akasema pumbavu zenu, sasa Hamisa kakubali DNA, mnaogopa matokeo. Anasema kwamba mjifanye Mnakuja na gia nyingine pumbavu kabisa. So huyu hapa Mange Kimambi amehisi hawa ni familia ya Diamond Platnumz au familia ya Zari Boss Lady kwamba walitaka DNA, Hamisa akakubali, wameanza kuja wanamtumia mtoto kumdhalilisha Hamisa, usikubali. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu mtoto Mungu amsimamia isee, anaongelewa kuanzia alivyokuwa tumboni, yani ana spirit kali inayofanya mashetani wapiga makelele kwa ajili ya uwepo wake duniani. Huyu akaja akasema kwamba Mungu atamlinda my dear. Huyu akaja akasema kwamba you have said it all. Anasema kwamba halafu hata kuja kwake kumefanya maisha ya mama yake yamekuwa yakipanda kila siku. Mungu azidi kumpandisha daima. Yakaja akasema mtoto alazimishwi baba, kama ni baba yake ni baba yake tu, kama sio sio, kama sio sio tu. Nyinyi wanawake ndo mnataka haya maisha ya kipumbavu kwa tamaa zenu. Kwa sasa kwamba wakifanya hizo DNA wahakikisha na ya Nillan wanafanya pia, na ikiwezekana majibu yawekwe public. Mtoto afanane na Ivan kiasi hicho, hapana isee. Yakaja akasema pia pumbavu wewe na familia yako. Yakaja akasema pia kwamba wewe hujui tu kinachowaumiza moyo upande wa pili ni vile Hamisa hana shughuli nao. Yupo bize kusaka pesa. Nasema kwamba sio king'ang'anizi kama kina fulani. Yakaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba kwani unaona na wao wako na shughuli naye, mbona mnapenda sana kumpa sifa asizokuwa nazo? Yakaja akasema nani king'ang'anizi, sema hapa, sema hapa, maana kama Zari ndio anawatukanaga kina Mama Dangote kina ni, kama nini na alivyo anadharau, akahama kwenye nyumba ya Diamond Platnumz South Africa. Tanasha ndio kabisa jeuri haswa. Yakaja akasema kwamba uliona lini Diamond Platnumz akipenda mafanikio ya wenzake ambao hawako wasafi? Do